Huyu jamaa aliwakula hawa watoto wa kike wote wawili kwa wakati mmoja. Ubaya zaidi walikuja kama wageni. Hebu sikiliza recap hii alafu niambie kwenye comment section. Unahisi kuna mwanaume yeyote ambaye angeweza kuchomoka mitego ya hawa watoto? Wakati huo huo hakikisha umesubscribe na umelike video hii. Ngoma inaanza ikiwa leo ni siku ya wababa duniani. Watoto wawili wanaingia chumbani wakiwa wanamletea baba zawadi yake. Baba ni Evan na mama ni Karen. Evan anafurahi sana na anaanza kucheza na watoto wake. Baadaye familia wakiwa wanapata chai, tunagundua kwamba mama na watoto wamepanga kwenda vacation katika weekend hii. Ila Evan hataweza kwenda kwa sababu ana kazi za kumalizia weekend hiyo. Muda kidogo anaingia Louis. Louis ni msaidizi wa Karen. Hapa alikuja kwa ajili ya kuachiwa maagizo na Karen. Baadaye watoto wakawa wamemuomba mama yao waende vacation na Louis. Ila Louis akawa amewajibu watoto kwa kuwatania kwamba yeye hataweza kwenda kwa sababu usiku atafanya party na baba yao. Ila Evan akawaambia watoto kwamba hatofanya party kwa sababu ana kazi nyingi za kufanya hiyo weekend. Karen ni msanii ambaye huwa anachonga na kutengeneza vinyago. Hapa kuna kinyago ambacho alikuwa amekitengeneza kwa simenti, kilikuwa kijakauka, hivyo akamwambia Louis kwamba mpaka kesho kitakuwa kimekauka, hivyo aje akichukue akipeleke kwenye jumba la maonyesho. Louis akakubali na akasepa zake. Wakati Evan anawaaga familia yake wakiwa wanaondoka, Karen alimwambia Evan kwamba kesho Vivian atakuja saa 8 kwa ajili ya kumfanyia therapy, yani tiba. Kabla hawajaondoka, watoto wakamwambia baba yao kwamba awatumie picha za party atakayoifanya Instagram. Basi Evan akaitikia sawa kwamba atafanya hivyo ili kuwaridhisha watoto. Mama na watoto wakaondoka, kabaki Evan na mbwa. Basi Evan akarudi nyumbani. Baadaye usiku mvua kubwa ikanyesha ikiwa imeambatana na radi. Baadaye usiku sana mida ya saa 7 kasoro hivi, Evan akiwa anasikiliza dundo huku akifanya kazi zake, alisikia mtu anagonga mlangoni. Evan alipokwenda kufungua mlango alikutana na mabinti wawili. Mabinti hao walimuulizia Gregory sehemu anapoishi, lakini Evan aliwaambia kwamba hafahamu mtu anayeitwa Gregory katika eneo hilo, na alipouliza ni wapi anaishi, mabinti hao walimwambia kwamba hawajui na simu zao zimeloana. Basi Evan akawaruhusu waingie ndani na watumie simu yake kujua ni sehemu gani wanaenda. Wakaingia ndani bwana, na baada ya hapo Evan akawaambia kwamba wamsubiri sebleni ili yeye aende akawachukulie taulo na iPad. Evan akaenda kuchukua vitu hivyo, ila aliporudi hakuwakuta sebleni bali aliwakuta dining. Evan akawapa taulo na ile iPad pale. Sasa majina ya hao mabinti ni Belle na Genesis. Baadaye Genesis akamwambia Belle kwamba wamepotea mbali sana na sehemu waliokuwa wakienda kwenye party. Basi Evan kusikia hivyo akawaambia kwamba atawarequestia Uber, na Uber ikaonyesha kwamba baada ya dakika 45 atakuwa amefika sehemu walipo. Wakati wakiwa wanasubiri Uber, mabinti walimuomba Evan waekewe nguo zao kwenye dryer ili zikauke. Evan akakubali na akaenda kuandalia chai, akachukua nguo zao kwenda kuziweka kwenye dryer. Akiwa anaweka nguo kwenye dryer, alisikia wakiwa wanapei mziki sebleni. Alipoenda aliwakuta wanacheza bwana. Yaani hawa mabinti walikuwa hawana mshipa wa aibu hata kidogo. Evan akamchukua mbwa akampeleka sehemu yake kwa ajili ya kwenda kulala. Baada ya pale akarudi. Wakiwa wanapiga story, hawa mabinti walianza kumshikashika Evan kama kumtomasa fulani hivi, ila Evan aliwakataa na kuhama siti. Ila hiyo haikusaidia kwa sababu waliendelea kumfuata kila alipokuwa. Mabinti hawa walikuwa ni wadogo, ila walikuwa wakipiga stori za kukitupa tu. Basi bwana, baadaye dakika 45 zikawa zimeisha, Uber amefika. Evan akaenda kuwachukulia nguo zao kuwaletea. Akiwa anawagongea kuambia kwamba amewaletea nguo zao zimekauka, aliwasikia wakicheka kama walikuwa wanacheza hivi. Evan akaamua kuingia akiwa amefunga macho. He, kuingia si akawakuta wako utupu bwana. Evan akajitahidi kuwakataa lakini wapi. Wakamshikashika pale mwishoni, he, maji si akaloana bwana. Evan akawala wote kwa wakati mmoja. Wakati huo dereva Uber amesubiri kachoka, akaamua kusepa. Haikuishia bafuni tu bwana, Evan akaenda nao hadi chumbani akaendelea kukitupa. Da, mwenetu akawa ameisaliti ndoa pale bwana. Sasa ilipofika asubuhi, Evan aliamka kitandani akiwa peke yake. Aliposhika simu yake alikuta mke wake amemtumia meseji nyingi kweli yani. Ndio pale akaanza kumjibu. Akavaa pete yake akaenda hadi bafuni, hakukuta mtu. Akajua wale mabinti wameshaondoka. Ile ametoka chumbani amefika dining, aliwakuta wakicheza ovyo ovyo, unaambiwa. Jikoni wametupa vitu, yani pamechafuka kinoma yani. Yani wao walikuwa ni fujo tu. Baada ya muda kidogo Evan simu yake ikaita. Mke wake alikuwa anampigia.
Evan akatoka nje kupokea simu ili mke wake asione kinachoendelea. Akiwa anaongea na simu, hawa mabinti walianza kufanya alichokuwa anafanya jana Evan ili kumtoa Evan kwenye concentration tu. Alipomaliza kuongea na simu, akaja akawawekea wambuzi na akawaambia kwamba wajiandae na waondoke. Wakakimbilia chumbani ili kwenda kujiandaa. Baada ya muda kidogo, Evan alipoona kimya alikwenda kuangalia, akamkuta Genesis alishajiandaa, ila Belle alikuwa amejificha kwenye kabati, yani kama watoto hivi. Alipomchukua Belle ili na yeye ajiandae, akawapa dakika 3 ili wajiandae na waondoke. Baada ya muda kidogo, ile kwenda kuangalia, aliwakuta wakichafua kwa kuchora moja ya kinyago kilichokuwa kimetengenezwa na mke wake. Aliwazuia na akawauliza kwamba awape kiasi gani cha pesa ili waondoke. Walikataa na wakamwambia kwamba wao hawajiuzi. Muda huo huo Vivian naye akawa amefika mlangoni. Evan akawaambia kwamba wasifanye chochote ili yeye aende akaonane na Vivian. Mlangoni Evan akamwambia Vivian kwamba hahitaji tena therapy, ila Vivian akaanza kujielezea pale maelezo mengi kinoma yani. Wakati anaongea na Vivian pale pale Genesis akaja akaanza kumshikashika Evan na Evan akamwambia Genesis arudi ndani. Vivian aliondoka kwa hasira kweli yani, akiwa anamlaumu Evan. Baadaye Evan aliporudi ndani aliwakuta wamewasha mziki na alipojaribu kuwazuia ilikuwa kama wanacheza hivi. Evan akachukua simu kuwapigia emergency, ila kabla hajasema chochote wale mabinti wakawa wamekubali kuondoka. Basi Evan akawapakia kwenye gari yake na akawapeleka mpaka sehemu waliokuwa wamemwelekeza. Baadaye Evan akarudi zake nyumbani akaanza kufanya usafi na akaenda kufuta ile michoro waliokuwa wamechora katika kile kinyago cha mke wake. Baadaye akamaliza. Ilipofika usiku, akiwa anaendelea na shughuli zake huku anasikiliza dundo, alisikia kuna kitu kimevunjwa sebleni. Alipokwenda kuangalia alikuta ni picha ya familia yake ndiyo imevunjwa. Hajakaa sawa, Genesis akaja na kinyago akampiga Evan kichwani. Pale pale akazimia. Baadaye anakuja kushtuka, anajikuta amefungwa kamba kitandani na Genesis yupo kwenye kioo cha mke wake anajipodoa tu pale. Muda kidogo akaja Belle akiwa amevaa nguo za mtoto wake za shule na akaja akakaa juu yake huku akimforce wakitupe. Simu ya Evan ikaita, mke wake alikuwa akimpigia video call. Wakataka wapokee na waonyeshe utupu wa Evan, ila Evan akawaomba wasifanye hivyo na atafanya chochote watakachotaka. Belle akamwomba Evan amkule, akakaa juu yake ili shughuli ianze. Wakati huo Genesis akachukua simu yake akaanza kuwarekodi na akaitegesha kwenye meza, yeye akatoka kuelekea sebleni. Baadaye Evan akafanikiwa kufungua mkono mmoja na akampiga kofi Belle, akaangukia pembeni na yeye akaanza kujifungua mikononi na miguuni na akaenda moja kwa moja hadi kwa Genesis. Ila Genesis alimtoboa Evan na uma. Kwa maumivu makali alidondoka chini hadi kuzimia. Evan aliposhtuka alijikuta akiwa amefungwa kamba kwenye kiti. Wakaanza kumuuliza maswali na alipokosea walimwadhibu kwa kuongeza sauti za makelele kwenye headphone. Baadaye baadaye kidogo Louise akawa amekuja nyumbani pale. Wale mabinti wakamchukua Evan wakamficha ili Louise asijue kinachoendelea. Louise alipoingia ndani, mabinti walijitambulisha kama wajomba zake na Evan, na yeye alijitambulisha kwamba amekuja kuchukua kinyago ili akipeleke kwenye maonyesho. Ila Louise aligundua kwamba kuna hali ambayo haipo sawa baada tu ya kukuta kile kinyago kimechorwa. Akiwa anawaambia wale mabinti kwamba anawapigia simu polisi, alimsikia Evan akiwa anagonga gonga kwa mbali. Wakati anaenda kumwangalia Evan, Genesis akachukua kifaa cha kumsaidia kupumua Louise pasipo hata kujua. Louise akiwa anamsaidia Evan kufungua kamba, aliwasikia wale mabinti wakiwa wanaharibu moja ya kinyago, na alipoenda, kwa sababu alitumia nguvu kubwa kuongea, asma ikawa imembana, na alipokitafuta kile kidude cha kupumulia walianza kumzungusha kwa kukirusha huku na huku. Louise akateleza akagonga kichwa kwenye sakafu. Pale pale Louise akavuta, ila hawa mabinti waliendelea kucheka kwa nguvu yani. Baadaye wakaufunika mwili wa Louise na magazeti alafu wakaupaka rangi kufanania na kinyago. Baada ya pale wakaanza kuchimba shimo kwa ajili ya kumfukia Evan. Ilipofika asubuhi wakamdumbukiza Evan kwenye shimo. Evan alipiga kelele kuomba msaada lakini wapi. Wakamfukia wakawa wameacha kichwa juu, na baada ya pale wakamwekea simu yake mbele ikiwa wameupload ile video ambayo alirekodiwa akiwa anamkula Belle, alafu wao wakasepa zao. Evan akiwa anapambana kutoa mkono ili kuifuta video ile, kwa bahati mbaya akailaiki video alafu simu ikadondoka. Wakati huo na familia yake ndo inarudi kutoka vacation. Walipofungua mlango walikuta vitu ovyo ovyo. Dogo mmoja akasema baba alifanya party. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa hichi kigongo hapa. Hakikisha tayari umesubscribe, umelike na kushare video hii kwa washikaji.